Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu unaendelea kufuatilia Shining Star Heaven Embassy, madhabahu ambayo Mungu ameapa neema kubwa ya kuweza kutoa mwanga kwa mamilioni ya watu na ili Mungu ajitukuze kwenye maisha ya watu. Na leo tuna ndoto, unapoziona hizi tisa, jua moja kwa moja Mungu anahitaji uanze kuchukua hatua ya kuishi maisha masafi, lakini pia na kumjua kwamba yeye ni Mungu hakika na anaweza kukukomboa. Wengi tunaomba lakini hatujui kama Mungu anatusikiliza au anajibu maombi. Lakini kila wazo, kila neno na kila tendo ulitendalo mwanadamu, Mungu jua amesema. Sasa wengi tunasahau ndoto, au wengi hatupati muda wa kukaa vizuri na Mungu ili tufunuliwe, au wengine tunapofunuliwa hatujui maana yake, au wengine tukijua maana yake tunapuuza, hatuombei kile kitu, au wengine hata tukiombea kila kitu kile kitu tunaomba kwa uzembe, au hata tukiomba unashangaa hatuchukui hatua ya kimwili stahiki ya kuweza kukifanya kile kitu kifanikiwe. Mungu anaweza kukuonesha ni mtumishi mkubwa, lakini ukikaa tu usifanye kitu, ule utumishi wako utakuwa nao rohoni, lakini mwilini utakuwa ni kiumbe cha kawaida tu. Sasa Mungu anapotupa ndoto anahitaji tuchukue hatua, tufanye jambo kwenye maisha yetu. Sasa ndoto hizi si za kupuuza, sababu Mungu anataka akuokoe. Ndoto ya kwanza, unaona kila wakati unafukuzwa na watu, unataka kupigwa risasi au kuuawa. Jua ni maadui na ni watu ambao huenda ni watu wa karibu, wafanyakazi wenzako, bosi wako, au ndugu zako, au roho za ukoo zinakuandama ili kukuangamiza. Je, umeona uko sehemu gani? Kijijini ulikotokea? Hapa unapoishi kwa sasa? Au hupajui hapo ulipo? Kama ni pale ulipotoka, ina maana ni jambo lishafanyika kiroho, ina maana ni mtego ulishategwa. Kwa hiyo muda unapofika jambo linaendelea kuzuia hatima. Lakini kama ni wakati uliopo, ina maana kuna jambo lipo linafanyika, adui yupo anafanya jambo ili kukudhuru. Lakini kama ni jambo ambalo haujui ni sehemu gani, ina maana ni jambo litakalotokea. Kwa ni lazima uwe makini sana kuomba ili kuzuia hatari. Lakini ndoto ya pili, kila wakati wewe ni kuzama kwenye shimo, matope au kwenye dimbwi, ina maana ni roho ya mauti, roho ya kupoteza uhai, roho ya kuangamia. Ndio maana kwa mfano wewe upo unapita sehemu, unadumbukia kwenye shimo, unategemea nini? Na pia watu wanaowekwa kaburini, ina maana ndivyo wanavyowekwa. Kwa hiyo si ndoto ya kupuuza. Sisemi ili nikutahayarishe uogope, ila unatakiwa uchukue hatua, maana usipofanya ina maana jambo baya linaweza kutokea. Unatakiwa ufunge, unatakiwa uombe, unatakiwa ujitenge na roho za mauti. Tatu, ni ndoto kila wakati wewe daraja unapolipanda linakatika, ina maana msaada wa maisha yako unakuta haupo. Kitu kitakachoweza kukusaidia ili uweze kuvuka majaribu, changamoto, hakuna, tegemeo hakuna. Huenda hauombi, au huenda watu uliokuwa nao ina maana wamefanya figisu, wanaondoka kwenye maisha yako, au msaada ulioutegemea hautopata tena, au ni kazi hautopata, ina maana utaingia kwenye majaribu na vikwazo na vizuizi na mateso ambayo hutopata msaada wote. Lakini mwisho kabisa, unapoona kila wakati unakimbizwa na ng'ombe, labda eneo la kijijini kwenu, au hata kama si kijijini, ina maana ni miroho ya ukoo inayotaka kukuharibu, au unaweza kuona ling'ombe linakunyea, ina maana ni miroho ya ukoo inakutia nuksi, inafunga maisha yako na kuzuia ile hatima na kibali cha maisha yako. Kwa hiyo lazima upambane na hizo roho za ukoo, mizimu, mashetani yaliyojipanga kwenye mamlaka ya kifamilia ili kuzuia hatima.
Maisha ya watu wengi duniani wangekuwa wamefanikiwa sana, lakini hizo roho zilishapewa mamlaka ya kiroho kuzuia hatima ya maisha yako. Ni kwa nini zilipewa mamlaka? Kwa sababu mababu zetu walitambika na wakauza nafsi zetu. Sasa maandiko yanasema mtu anapotenda dhambi, watoto wanakuja kurisishwa hadi kizazi cha tatu na cha nne cha wale wanaomchukiza. Lakini unapookoka ukatembea vizuri na Kristo, zile laana tena hazina nguvu juu yako. Lakini usipoomba vizuri ukafunguliwa, ina maana zile roho huwa hazikomi. Kumbuka roho huwa hazifi. Unapojichanganya tu zinakuja. Unaweza uombewe uziondoe, au unaweza uombe ziondoke, lakini ukifungua milango tu zinaingia. Ndio maana maisha ya watu wengi duniani wanapitia changamoto zisizokoma. Kwa nini? Kwa sababu tunapambana sawa kuomba, lakini baada ya muda tunashangaa tunaanguka, au tunaleta uzembe kwenye kuomba, au tunafanya matendo yasiyompendeza Mungu, labda kutosamehe, uchungu, hasira, basi majanga yanarudi kama mwanzo. Kwa hiyo ninakuasa rafiki yangu, unapoota ndoto hizi, chukua hatua rafiki yangu, maana dunia hii usipopambana kiroho, shetani atakumaliza. Na Roho Mtakatifu hafanyi kazi peke yake, anahitaji na sisi tuhusike. Ndio maana Mungu ametupa kinywa ili tutamke. Na ukisoma kitabu cha Mithali 18:20-21 anakuambia kifo na uzima huwa katika ulimi, wale wanaopenda ulimi watakula matunda yake, maana matunda, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Kwa hiyo usipokuwa na kinywa cha kutamka, ina maana tumbo lako litakufa njaa. Kwa hiyo zingatia haya, zingatia maandiko ambayo huwa anayatuma kwenye video nyingine au ambazo vifungo nimevituma. Vile video angalia vifungo 14 vya kujitenga na giza na shetani, visome, vifanyie kazi, funga, na kupa uhakika utashinda. Dunia haihitaji watu wazembe kiroho. Ukiona umekuwa mzembe, unapuuza ndoto, hauchukui hatua, jua umeshakubali kutelekeza maisha yako na kushindwa. Lakini watu ambao wako active kiroho wanaweza kumiliki na kushinda. Mafanikio yako rohoni yanaanzia rohoni. Kwa hiyo tukiwa dhaifu rohoni, matokeo ya kimwili yatakuwa dhaifu. Tukiwa active rohoni, tunafanikiwa hata kimwili. Ndio maana watu wanafata miungu, wanaenda kwa waganga ili kupata nguvu ya rohoni. Ukienda kwa mganga hakupi utajiri, hakupi fedha, ila anakupa nguvu ya uongo. Lakini unapoendea Mungu, Mungu pia anakupa nguvu, lakini ya ukweli. Utajiri na heshima unatoka kwa Mungu kupitia nguvu yake ya kweli. Soma Kumbukumbu la Torati 8:18, maandiko anasema mtu atajirikapo asijisifu kwamba yeye amejifanikisha au akili yake imemfanikisha, maana Mungu ndiye atupaye nguvu za kupata utajiri. Tunahitaji nguvu ya rohoni, ndio maana tunamhitaji Mungu, tunahitaji ukaribu naye, tunahitaji tumtukuze aliye wa kweli, ili azidi kututia nguvu ile ya kufanikiwa. Maisha bila nguvu ya rohoni, kimwili utateswa na hata watoto wadogo. Hata kichawi kilichozaliwa leo kinaweza kukutesa. Nawapenda in Jesus name, shalom.